Mimi nilikuja hapa nikaenda shule inaitwa Kutulo, si ndio? Sasa hiyo shule mimi nataka tutengeneze. Wewe Bwana Davis na watu yako, tunataka tuwajengee shule mpya ya boys pale Kutulo. Si saa hii ni mixed, mumechanganya wasichana na wanaume. Sasa mimi nataka tuwajengee shule mzima ya boys, si ndio? Si ndio? Shule mzima ya boys kutoka pale grade 10 mpaka grade 12, tujenge 3 streams, mlete watoto wasome, na tutajenga laboratory na tutajenga ile mambo yote inahitajika kwa hiyo shule. Alafu shule yetu ya girls, mheshimiwa, nitafutia account ya girls, nitakutumia milioni 20 tuinue hiyo girls school. Mumesikia? Mimi kazi yangu ni kujenga shule, kuajiri waalimu, nyinyi kazi yenu ni kuleta watoto shuleni. Tumekubaliana? Tuendelee namna hiyo? Hebu nione wala anasema tuendelee pamoja. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa tutam. Hebu nione watu wa Kutulo mnasemaje? Ati Kutulo mnasemaje? Mko hapo? Msijali na wale wengine. Wale wengine ni watu wako chini sana. Wale watu wako down. Sijui kama tunaelewana. Akili yao yote inaishia kwa one term, Kasongo must go. Hapo ndio akili yao inafika. Hawaelewi kujenga barabara inajengwa namna gani, hawaelewi mambo ya maji, hawaelewi stima inafanywa, hawaelewi watoto wanasomeshwa, hawaelewi mambo ya SHA na afya. Ni watu wako chini sana. Sijui kama tunaelewana. Si mumewasikia wale? Wale ni watu wako na mpango, wako na sera, wanajua barabara. Wale watu wako chini bana. Ati ile akili yao yote, ati ile wamefanya, ati ya muhimu na ya maana kwao, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Wale watu ni mafala sana bana, wako chini sana. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Kutulo hoye! Mimi niliwaeleza ya kwamba hii Northern Kenya tutahakikisha ya kwamba tunaweka mambo ya usalama sawa sawa. Wale Al-Shabaab walikuwa wanatusumbua hapa, wale walikuwa wanatuletea matatizo hapa, nyinyi mnajua tumekabiliana na wao. Sasa watu wa hapa Kutulo wanaishi kwa amani. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Hapa tumeweka walinzi wetu, askari polisi, askari wa jeshi, wale askari wetu wa NPR, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tukienda mbele, nia yetu ni kuhakikisha kwamba Kutulo, Tarbaj, Wajir na Northern Kenya iko salama, ndio muweze kuendelea na maisha yenu, watoto wenu wasome, ufugaji uendelee na tujenge taifa letu la Kenya. Tunatumia bilioni 700 kusomesha watoto wa Kenya. Na wewe badala ya kupeleka mtoto shuleni umepeleka kuchunga ng'ombe. Pesa ya serikali inatumika shuleni. Tunaajiri walimu, tunajenga madarasa, tunasomesha watoto wa Kenya. Alafu mtoto wako ako kwa ng'ombe ama kwa mbuzi. Hiyo ni akili ama ni ujinga? Ujinga mingi sana bana. Ujinga mingi sana. So mimi nawauliza nyinyi, tafadhali, mtoto wote wa Kenya, hatutaki mtoto hata moja abaki nyuma. Mimi nimeajiri walimu 100,000 kwa miaka 3. Na nimeajiri hawa walimu kwa sababu hatutaki mtoto wa Kenya akose nafasi ya kusoma. Mbali na wale tumeajiri kwa Kenya mzima, pia nimesema watu wa Northern Kenya hapa Wajir, nimesema muongezewe walimu 600 ndio tuhakikishe tuko na wanafunzi, tuko na walimu wa kutosha wa kusomesha watoto wenu. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa watu wa Wajir? Mnanisikia watu ya Kutulo? Nimesema watoto wote waende shuleni. Na mimi nawauliza machifu, na mimi nawauliza viongozi wote wa serikali, mtu ambaye amechukua mtoto wake akaenda kumchungisha mbuzi ama kondoo badala ya kwenda shule, ashikwe apelekwe jela.
Ala, ama namna gani? Si huyo mtu anatuletea hasara? Analeta hasara, mkubali. Ama watoto wa Kenya wanasoma, wewe unaharibu maisha ya mtoto, unaenda kumwambia chunga mbuzi. Tafuta mtu ya kuchunga mbuzi. Kama hakuna, wewe enda chunga mwenyewe. Ama namna gani bana? Eh? Kutulo hoye. Mnanisikia nyinyi wafugaji? Mnajua mimi ni mtoto ya mfugaji pia, mimi najua nyinyi sana. Unajua hii hata msiwapee maneno vizuri mtasahau. Pia hospitali yetu ya Kutulo hapa. Tuko na hapa hospitali, nataka nimshukuru governor. Amefanya kazi mzuri, ameinua. Lakini mimi nitamsaidia zaidi. Tutamuongezea hapo milioni 70 ya hiyo hospitali yenu. Tuinue zaidi. Na tutakubaliana na gavana wenu vile tutaweka vifaa ya equipment. Ndio hapa msiende tena kutafuta hospitali ingine kule Wajir ama Nairobi. Hospitali yenu itakuwa hapa, tutaweka CT scan, tutaweka ile vifaa ingine yote, matibabu yenu yote mumalizie hapa, na tutawalipia gharama ya hiyo kupitia kwa SHA. Ala, nyie mnanielewa? Mnanisikia watu wa Kutulo? Na mimi nimekuja hapa kuwaeleza ya kwamba nyinyi hamutabaguliwa tena. Si nimekuja kufanya kwa mara ya kwanza sherehe ya Madaraka hapa Wajir. Nyinyi mnajua hivyo? Mlikuweko ama nyinyi mnasikia tu kwa redio ama nini? Mlikuwa? Mlikuweko? Sasa tumekuja kufanyia maadhimisho ya Madaraka hapa Wajir, ndio Kenya mzima ijulikane Wajir ni katikati ya Kenya, sio kando ya Kenya. Si ndio? Na pia nimekuja kujenga ofisi ya rais hapa Wajir. Sasa hapo iko State Lodge. Ule mwenye atanifuata apende asipende, sasa atakuja, italazimu yeye akuja aishi hapa. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana bana. Ndio njia ya kuhakikisha usawa katika taifa letu la Kenya.
Northeastern, under the leadership of President Ruto, is when we got our first liberation. One, he brought Madaraka Day to Wajir. He built the road from Isiolo to Mandera. He removed the vetting, the discriminatory policies of the previous successive governments. So come the next election, tutaona sisi kura zetu itaenda wapi. Reer Kutulo, one term maa tihiin mise two term maa tihiin? Harambee maqaan waxaad dhehaysiin two term. Waxaan rabaa tuugadii jooga Nairobi inay inta ka maqlaan Kutulo inaan joogno. Waxaan yabaashan waa live Facebook waaye. Wayna fiirinayaane. Harambee! Kutulo umesemaje? Kutulo umesemaje? Ciddana rag.
Your Excellency, wakati ulipotaja sections yote ya barabara hii kutoka Isiolo mpaka Mandera, wengine walianza kufanya mzaha, tukasema ni sawa. Unajua TikTok siku hizi iko na pesa, wacha wapate pesa ya TikTok. Lakini wewe ulionyesha ya kwamba wewe ni kiongozi ambaye unajua North Eastern, unajua kila mti, unajua kila barabara. Kisha sasa, Your Excellency, wakasema it's a false promise, ni uongo, it will not happen. It has happened. Imekuwa, barabara ndio hii inaendelea. Your Excellency, Kenya has talked of independence in 1963. They have talked of the second liberation with multipartyism. They have talked of the third liberation of devolution. But the fourth liberation, which in many ways is our first liberation, ni kutoa vetting ya ID, na wewe ndio ulitupatia. Huyu rais, wengi wetu tulienda kwingine, tulienda kando. Hussein Abdi Barre ndio alisema mimi hapa ndio mahali nataka kwenda. Rabsha ikafanywa na wakora pale Nairobi, fitina ya siasa. Ndio wengine wetu tukasema sasa sisi kama jana tulienda the wrong side, hii ndio fursa ya sasa kuwa na rais na kufanya kazi na yeye. Na ikifika insha Allah mwezi wa 8 2027 kuna candidate ya governor hii Wajir. Unajua mimi naondoka sasa, hii time yangu imeisha. Kutakuwa na malumbano ya senator. Hata Hussein pengine hatakuwa unopposed, amefanya kazi mzuri, mkifanya unopposed itakuwa mzuri. Kutakuwa na maneno ya woman rep na MCA, lakini hatutaki kuwe na mashindano ya kura ya urais katika North Eastern. Hiyo mmekubaliana na mimi ya kwamba rais ni mmoja na rais ni William Samoei Ruto. Nionyeshe kwa mkono. Nionyeshe kwa mkono. Nionyeshe kwa mkono.
Harambee! Harambee! Ruto! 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 Hussein Abdi Barre. Basi, asante sana Rais William Samoei Ruto, umeahidi na umekuja hapa kama wengine hawajakuja, na ukarudi tena ukasema utafanya maendeleo. Leo umezindua mradi ya barabara ambayo tunatarajia itaisha kabla ya huu msimu wa siasa kuisha. Hiyo wewe ni kusema na ni kutenda. Asante sana Rais William Samoei Ruto. Watu wa Tarbaj constituency na Kutulo wamekuamini, wanajua wewe ni mwaminifu, na tunawaambia Wakenya, huyu ndio ataelekeza Kenya vizuri, na ile siku atatoka usukani, na yeye ni binadamu, mutaangalia nyuma na mutasema kweli tulikuwa na rais ambaye anafaa hata Afrika nzima. Kwa hivyo wale ambao wanazungumza zungumza maneno ya upuzi na uvumi, tunawaambia shetani alaaniwe. Tunataka William Samoei Ruto awe asipingwe kwa muhula wa pili, ndio Singapore na hata kushinda Singapore. Singapore iweze kuja hapo kutujifunzia. Ya pili, Rais, asante sana. Wewe nasikia kujisikia serikali ni fikira. Najua unafanya development ya barabara, mashule na maneno mengi mengine, lakini ile kitu muhimu zaidi ya kujisikia serikali na uhuru ni fikira zako. Umetufanya wenyeji wa Kenya kwa kutoa visingizio na vitisho na sababu nyingi za kutukataza sisi wananchi wetu, na ukafanya Madaraka Day hapa kwa mara ya kwanza tangu serikali hii, nchi hii yetu ipate uhuru. Hiyo umetufanya sisi kujisikia Wakenya na Wakenya ambao kama kila mtu mwingine. Kwa hivyo tunajisikia serikali, tunajisikia huru, tunajisikia kama Mkenya yoyote mwingine, na hii haingekuja kama kiongozi shupavu kama wewe hajajitokeza. Wale Wakenya ambao wanadanganywa kwingine, na waambieni huyu rais atamaliza tu msimu wake wakati ambao utakaokuja, kama mtu mwingine akimaliza muhula wake wa pili. Lakini mimi najua mtakumbuka na mtasema kwa kweli tumepata kiongozi katika hii nchi na Afrika.
Mimi najua huko Libya na kwingine, kiongozi mzuri akitokea, iko watu wanapewa fitina kuwasumbua. Kwa hivyo huyu rais tumshikilie. Amani umetupatia ushupavu, amani tumepata, wa vijana wako wanafanya kazi vizuri. SOG, NPR, jeshi wanafanya kazi vizuri, na raia pia ni masikio ya serikali na wanafanya vizuri. Nataka waendelee na hiyo.